Kama inavyojulikana, witri ni neno la Kiarabu, ni idadi isiyogawika kwa mbili, moja au matatu au tano au saba au tisa au 11 au 13, 15, 17, 19, 21 na kuendelea. Lakini sallallahu alaihi wasallam akiswali witri yeye rakaa 11 usiku. Tuswali mwaka huu inshallah. Maswali mawili ya huyu bwana, yule anayomaliza Ramadhani yake yote mpirani, mimi naongeza pia kwenye karata, kwenye keram, maana ndio hivi sasa hivi zishanunuliwa. Leo na vijana wangu tunatoka Kariakoo, tumeona pickup moja imejaza draft na makeram. Kisha mmoja akakumbuka, bwana, poda umenunua? Ile poda wanapaka wanaocheza keram wao inakuwaje? Wananyunyiza mirungi. Kuna watu Ramadhani ndio wanacheza mpira usiku, akishafuturu wanakwenda pale Tambaza. Na kuna mimi nimeona juzi kwenye mtangazo kabisa kwenye ma TV kuna mpira, kuna ligi kwa ajili ya Ramadhani. Hamjaona TV zenu wazionyeshi?
Sema Ramadhani
RamadhanI Cup. Bwana, hiyo toeni hiyo vizuri kabisa. Kuna RamadhanI Cup. Huyu na yule aliyokuwa akiishi na mtoto wa watu kisa Ramadhani akamuondosha. Na mimi nilitarajia swali hili. Mimi nilikuwa natarajia swali hilo lazima litakuja, na swali lile kwamba mimi kufunga naweza, lakini tatizo langu futari. Nishapata maandiko kule ofisini. Shekhe, mimi nataka kufunga lakini sina wasiwasi kabisa wa kufunga. I'm so strong. Lakini futari, tafuturu nini? Ndio tatizo lake. Kwa hiyo nimwambie kwa sababu huna futari usifunge. Hapana. Jamani, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Qur'ani maana yake fanyaje? Isomwe, isomeshwe, ihudhuriwe madarasa. Hapa zipo darasa hapa. Njoo darasani mwezi wa Ramadhani. Tena ziwe nyingi tu. Ukitoka hapa unapiga hesabu. Mimi zamani nimezaliwa hapa hapa. Hapa hapa. Baada ya kuambiwa hawa, haya ilikuwa Ramadhani asubuhi naenda kusikiza darasa ya tafsiri Tambaza. Mchana nakuja hapa Kisumu palikuwa kuna darasa. Alasiri naenda kwa Sheikh Abdullah Waidi wa Chaurembo Mtoro. Nilikuwa nikifanya hivyo. Mdogo ndio ilonijenga leo naweza kuyasema haya. Basi nayo Ramadhani tu ndogo, ruhusi za kusoma sira, kusoma hadithi. Kaa na watoto wako nyumbani, zima TV ile. Ile TV Ramadhani zime, igeuze hivi. Labda asubuhi usikize taarifa habari. Na taarifa habari zenyewe zipo basi siku hizi hapa Tanzania. Taarifa habari kama zile za zilizopita hamna. Taarifa habari sasa hivi utasikia huyu kamtia kidole huyu, huyu kamfa. Yaani taarifa habari zenyewe pia zinatakiwa zitolewe taarifa habari za ovyo. Haya, sije nikaharibu kazi za watu. Chukua TV ifunge. Jini mkubwa, shetani mkubwa tuliokuwa naye majumbani kwetu, yule bwana mmoja anaitwa TV. Mtu anakaa katika Ramadhani anaunganisha michezo kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoka huku anahamia huku, akitoka huku anakwenda katika mpira, makelele tu. Hapana, Ramadhani ni mwezi wa tulioutaja. Soma Qur'ani, lete istighfar. Tuna madhambi, tuna madhambi tunayoyajua na tunayojua. Basi lete istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ramadhani yote wewe ndio mwimbo wako. Msalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Lete dhikri nyingine. Mtume anasema kalimatani khafifatani thaqilatani, yani kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani. Kuna maneno mawili mepesi katika ulimi wetu lakini ni mazito kweli kweli katika mizani zetu. Nayo ni nini? Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Hilo neno ni jepesi ulimini lakini zito likipimwa huko kabisa.
Ukisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, neno hilo umepanda mimea 1000 peponi yako wewe. Neno moja liseme sana, kwa sababu hayo makolega ya kung'olea hiyo mimea ni mengi zaidi kuliko hilo lile moja. Maksud la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, imepanda mimea mingapi? Kapita mtu uchi, ukimwona ushangoa. Basi ongeza wewe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidu istighfar. Ukisema neno hilo, Mwenyezi Mungu furaha yake sawa sawa na yule aliyopotelewa na mnyama wake aliyobeba kila kitu chake, kisha ghafla akamuona huyu kaja, akasema Mwenyezi Mungu wewe mja, mimi ndo Mungu wako. Furaha ya Mwenyezi Mungu kwa kusema neno hilo. Yaani mtu kampoteza mnyama wake, kabeba kila kitu, kisha akakata nini? Tamaa, kama shakufa mimi hapa, mbuzi yule au ng'ombe yule au ngamia kaondoka na kila kitu changu, sina pa kwenda, sina chakula, sina maji, nitakufa. Ngoja nilale nisubiri hicho kifo. Ghafla kafungua macho kamkuta ule ngamia kasimama. Furaha yake sasa, Mwenyezi Mungu mimi ndo Mungu wako na wewe ndo mja wangu. Kwa furaha mpaka kakosea. Basi Mungu anasema ukisema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, anakufurahikia kuliko huyu aliyofurahi na akakosea akatamka neno la kufuru na ushirikina. Usemi neno hilo, unasimama mpirani, mpira wenyewe tena mpirani anaanza kutokanwa kocha, refa, mchezaji, matusi yale makubwa makubwa. Unakwenda mpirani Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusahilishie, tuipokee Ramadhani kwa nafsi yetu na wala tusiipokee kwa miili yetu. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum. Nikuombe Sheikh Juma nikimbilie kumi.
Naam, Shekhe, nimekuruhusu.
Asante.
Tunakushukuru sana kupata mwaliko wetu ukaja ukaongea na sisi.